Na mchana mwema jinsi nilivyomie. Karibu sana kwenye taarifa zipendazo za jukwaa la KTN, ambapo ikiwa ni siku ya Jumatano, unafahamu kwamba leo huwa tunazungumza kuhusu masuala ya afya. Na basi tunapoangalia nchini Kenya na ulimwengu mzima, kadri siku zinavyosonga ndivyo idadi ya watu wanaogunduliwa kuwa na magonjwa sugu inavyoongezeka. Na kadri idadi hiyo inavyoongezeka ndivyo kiwango cha dawa wanazotumia kinaongezeka. Unapata kuna mtu anakueleza kwamba kwa wakati mmoja anameza tembe hata 10. Kama daktari ambaye tuko naye studioni ana kisa cha mama ambaye alielezwa kwamba ameze tembe 17 kwa siku kutibu athari mbalimbali ambazo ama maumivu mbalimbali mwilini. Je, matumizi mengi ya dawa kiasi hiki yanaweza kuwa na athari gani katika mwili wako? Ni vipi ambavyo unaweza kudhibiti athari ambazo zinazotokana na matumizi makubwa ya dawa katika mwili wako? Na je, kuna uwezekano kwamba unaweza kupunguza idadi hiyo? Takwimu zinaonyesha kwamba watu walio na zaidi ya miaka 50 ndio sana wanaonekana kutumia dawa nyingi kiasi hiki, lakini pia kuna wale wachanga ambao wanatumia dawa nyingi. Mmoja ambaye tuko naye studioni ni Sarah Okoro ambaye ni mhariri wa masuala ya mitandao katika shirika la Standard. Anatumia tembe 8 kwa wakati mmoja. Je, amewahi kushuhudia athari gani kutokana na matumizi mengi ya dawa kiasi hiki? Anaweza kutueleza nini kuhusu yake ya matumizi ya dawa? Utakuwa ukiungana nao katika sehemu yetu ya swala nyeti. Wewe binafsi tunakuuliza, wakati ambapo umepewa dawa, umepata nafuu, dawa zilizobaki wewe uzifanyia nini? Je, wakati ambapo umepewa dawa, umepata nafuu, dawa zilizobaki unazifanyia nini? Tutumie jibu lako au kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Lakini kwanza tupate vidokezo. Walimu wanaofundisha shule zilizo kaskazini mashariki mwa nchi sasa wapiga kambi katika makao makuu ya TSC wakitaka kuhamishwa kutoka huko kutokana na wanachosema ni ukosefu wa usalama. Ndoto ya mwanafunzi Brighton Otieno kutoka Migori kujiunga na shule ya upili ya Mang'u hatimaye yatimia baada ya kupata msamaria mwema wa kumlipia karo baada ya taarifa yake kuangaziwa na runinga ya KTN. Na je, unapopewa dawa kisha upate nafuu, wewe huzifanyia nini dawa zilizobaki? Tutakuwa tukijadili swala hili kwenye sehemu yetu ya swala nyeti baadaye kwenye kipindi hiki. Naam, karibu mtazamaji. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia taarifa kuu. Jina langu ni Zubeida Koome. Walimu kutoka kaunti ya Garissa na maeneo mengine ya kaskazini mashariki mwa nchi hii leo wamepiga kambi katika makao makuu ya tume ya kuajiri walimu TSC wakitaka uhamisho hadi kaunti walikozaliwa, wakirejelea shambulio la kigaidi la hivi majuzi lililoishia vifo vya walimu watatu katika eneo la Kamothe, kaunti ya Garissa. Walimu hao wamedai usalama haupo tena kwao. Jaribio la TSC kuwataka wawasilishe ombi la kupewa likizo maalum almaarufu compassion leave lilikataliwa na walimu hao.
You will come here as an individual.
Yes.
Rudi huko.
We are not going.
Wametuambia the only solution, wanatuambia ya kwamba tusaini kitu inaitwa compassionate leave. Na hiyo compassionate leave ni kitu ambayo iko open, hakuna condition. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo mambo ya compassionate leave, sisi kama walimu tumekubaliana na tutasema hatutaandika hiyo kitu inaitwa compassionate leave. Kitu ambacho tumekubaliana ni kwamba watupe transfer letters to our home counties.
As we are speaking, or as I am speaking, security in Garissa is not there for our teachers. And therefore, what we demand from the commission is to give us home transfer. Yes. Enough is enough. Majority of our teachers have died every time, but the issue is we shall take you to the safer place. So I wonder which place is safe in Northeastern or in Garissa. If police officers in a camp can be able to move, can be able to run away, and they have guns, why What about now a teacher who has a scheme of work, a dustless joke, and only a ruler?
Tafadhali TSC, you are the father of teachers. Hear our cry. We are suffering and we have kids. We have taken our chances to go and teach those kids, and you don't want to hear us. I don't want to hear anything called compassionate leave. I want a transfer. If you want to help us, we have kids. Look at this one. This is a kid, a small kid. We are landing with these kids in the bush. It's not good.
Wa shule ya msingi ya Tendwet iliyo kwenye mpaka wa msitu wa Masai Mau na kaunti ndogo ya Narok Kusini imefurika na idadi kubwa ya wanafunzi kufuatia kufurushwa kwa wakazi kutoka msitu wa Mau mwaka jana. Naibu mwalimu mkuu Nehemiah Cherule anasema sasa idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 700 hadi takriban 1000. Cherule anasema licha ya idadi kubwa ya wanafunzi, walimu ni 9 pekee walioajiriwa na tume ya kuwaajiri walimu TSC.
God. After those who the business, because they do what God the He had 12 disciples, and one of them was this one who was called who? John.
Wanafunzi wengi ambao familia zao walifurushwa kutoka Mau, wote wamehamia upande huu, na sasa ukiona madarasa ambayo tuko nayo ni imefurika sana.
Wengine hawatapata nafasi hata ya kushika vitabu, wengine hawana mahali pa kuwekea vitabu juu ya meza, wanasimama tu huko nyuma. Ndiposa hata leo hatukuenda kusoma sana darasani sababu tulikuwa na upungufu wa viti.
Kwa hivyo tunaomba serikali ama mtu yeyote ambaye anasikia wahisani watusaidie tuweke madarasa, kwa sababu watu walipotoka pale hawakuwa na plan kwamba hawa watoto ambao wanatoka Mau watasoma wapi.
What we've advised the BOMs of those respective schools, the government has allowed those schools to use materials and infrastructure, desks and books that were in the previous 15 schools that were abandoned in the Mau area after all people left the Mau Forest Complex.
Brighton Otieno, mwanafunzi kutoka Migori aliyekuwa ameshindwa kujiunga na elimu ya sekondari kwa kukosa karo, sasa amesaidika na kujiunga na shule ya Mang'u baada ya wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kumpa msaada. Mwanafunzi huyo ambaye azma yake ni kuwa mhandisi alipata alama 423 kwenye mtihani wa KCPE na alikuwa miongoni mwa wanafunzi 10 bora kaunti ya Migori. Masaibu yake yaliangaziwa na runinga ya KTN wiki jana kabla ya wasamaria wema kujitokeza kumsaidia.
It's okay, the parent will also sign.
Yes.
There are some documents I also need. The back.
Very few. Yes, so Dean of Studies. We have mathematics.
The way we found Brighton through the media, we are going to take care of the boy until he clears his school from 4 in Mang'u High School.
I want to thank the Mang'u alumni together with all the well-wishers who helped me to get here today in my dream school. I want to appeal to the well-wishers who are still out there, who are wishing to help me. Please, there are also some students out there like me, but who are more worse off and they also need your help.
Ila tu sina kitu ya kuwapatia, ni wakushukuru tu. Kama wangekuwa, sijui ningekuwaje. Sijui kama Brighton angekubali kurudia ili nitafute karo, na sidhani kama ningepata karo ya National School.
Na bila shaka tunamtakia kila la heri katika masomo. Wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Busia wamelalamikia ukosefu wa chakula cha kutosha hospitalini humo, wakidai siku ya jana walikosa kupata chakula mchana kutwa.
Aidha, wagonjwa hao wanadai siku zingine wamelazimika kutumia uji baada ya kukosa chakula, huku ikiwabidi wengine kutafuta chakula kutoka nje ya hospitali hiyo. Aidha, wanadai kuwa iwapo watapokea chakula hicho huwa ni kidogo na cha aina moja tu. Hata hivyo, naibu gavana wa Busia Moses Mulomi, ambaye pia ni waziri wa afya katika kaunti hiyo, anadai ukosefu huu ulitokana na kucheleweshwa kwa fedha kutoka kwa serikali na kuhoji kuwa wameanza kushughulikia swala hilo.
Pia imefikia wakati sasa wagonjwa wapati chakula muda ya siku 3.
Hali ya chakula pia, uwezo ya chakula katika hospitali hii ni kidogo. Wangependa kutupikia lakini cha kupika chenyewe ndio hakuna. Napata saa zingine tunaweza kaa kuanzia asubuhi mpaka saa 5 ndio watu wapate uji, na hiyo uji pengine ni ya mahindi imekandwa haina hata sukari. Yaani uwezo wa chakula ndio hakuna, si eti wapishi hakuna. Unapouliza hata wapishi wenyewe wanasema hata mshahara yenyewe hakuna. Sasa hospitali imekuwa ya shida, mazingira yenyewe ni shida, watu wanajaa na vile wanagongwa na magari, mapikipiki.
Mambo za chakula ndio saa zingine inakuja late, saa zingine tunakosa. Sasa hatujui ni nini, sijui kama watu wamegoma kwa jikoni ama hatujui. Na chakula ni moja tu, ni ugali na maragwe. Mi tangu nikuja hapa sasa niko na siku 2 na mi hakuna kenye nimesha nini, ugali tu na maragwe tu.
Na nimewaambia kwa nini pesa ilichelewa. You must remember we are dealing with public government money. It has got a procedure. So when the national government does not process the money on time and we receive it late, you cannot expect us to get money from elsewhere to do those activities. So those delays are naturally related to each other. When there is no division of revenue bill as it was for 4 months, you cannot have money to operate your counties. And that's where the problem started from. So if I was to blame anybody, I should blame those who prepared and delayed in releasing money to the counties on time.
Watu wa jamii ya Kauma wanaoishi kaunti ya Kilifi sasa wanatumia utamaduni wao kuhifadhi msitu wa Kaya Kauma ambao ni mojawapo ya turathi za kitaifa zinazotambuliwa nchini Kenya na Umoja wa Mataifa. Kaya Kauma ni mojawapo ya misitu 42 ya kiasili inayopatikana pwani ya Kenya na inayotumiwa kama kivutio kikubwa cha watalii. Watu wa jamii ya Mijikenda wanatumia msitu huu kama mahala maalum pa kuabudu na hivyo wako macho kuzuia uharibifu wa aina yoyote kama vile ukataji ovyo wa miti.
Watch out. Chombo. Kimbunga.
Ng'oti usiende huo huo.
Sisi Wakikuyu huwa tunaibariki.
Yaani mboko iko na mlija wangu. Tumejiunga kwa vikundi, na katika ukaaji wa vikundi vyetu tukaona sisi wazee peke yetu hatuwezi kuwa tutalinda na tutunze na tustawishe. Tukabidi tushirikiane na vijana, na hawa vijana ndio tumewaweka kipaumbele katika ulindaji wa ukataji miti, wale wawindaji wanaoingia hapa kuwinda, wale wanaoingia na mitego kutega. Sasa wale vijana ambao tuko nao ni kama conserve wetu wanaoingia katika kwenye sehemu ambazo mzee hawezi kuingia na kupigana na wale ambao wanaingia kwa kuhatarisha ama kuharibu hata mazingira pia.
Kwa hivyo katika sisi wamama, kazi zetu zenye huwa tunafanya hapa kwa kutunza huu msitu wetu ni kusafisha hizi njia, kusafisha huu mji wetu, kwenda mpaka nje na ulinzi. Tuna siku mbili za kuonana hapa ndani kila wiki, kuna Alhamisi na Jumapili, kuangalia ni nani mwenye ameharibu ama ni nani mwenye anachoma makaa. Kwa hivyo tumejitahidi sana kulinda huu msitu.
Waziri mpya wa kilimo Peter Munya amesema hatamlimbikizia lawama yoyote mtangulizi wake Mwangi Kiunjuri kuhusiana na mikakati ya kukabiliana na uvamizi wa nzige nchini.
Badala yake, Munya amesema serikali inafanya kile iwezalo kudhibiti kuenea kwa wadudu hao na tayari helikopta 4 zimepelekwa maeneo yaliyoathirika kunyunyizia dawa za kuwaangamiza miongoni mwa mikakati mingine.
In response, the Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries initiated the following interventions to control the locusts and stop their spread to other areas. Deployment of spray aircraft for control operation. 2 spray aircrafts from the Desert Locust Control Organization of Eastern Africa in Wajir and Isiolo. The aircrafts have undertaken aerial control of 7 locust swarms in the following areas: in Wajir County, Ndurugab, Habaswein, Lakdima, Aramu, Masalad, Beramu, and in Meru is in Kachuru area. Availed and distributed 4,700 liters of control pesticides to 4 affected counties, namely Wajir, Marsabit, Mandera, and Isiolo. Availed and distributed support in form of control equipment, that is 3 vehicle mountain sprays, 18 motorized knapsack sprays, 50 handheld ULV sprays, 175 personnel protective equipment to the affected counties. Empowerment and capacity building of counties. The government has deployed a team of experts to affected areas to train and mobilize the county teams that will support the control efforts.
Naam, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Mary Kilobi Atwoli kwenye taarifa zetu za KTN leo. Lakini sasa tupumzike, kisha tarudi na sehemu yetu ya swala nyeti tukiangazia matumizi ya dawa na udhibiti wa athari ambazo zinatokana na matumizi ya dawa nyingi kupita kiasi. Kuna watu ambao wanatumia tembe 10, 15, 20 kwa wakati mmoja kutibu magonjwa mbalimbali au maumivu mbalimbali mwilini. Je, hivyo ni sawa? Na endapo si sawa, ni athari gani ambazo unaweza kupata na zinaweza kudhibitiwa vipi? Na tunakuuliza pia, ukipewa dawa kisha umeze upate nafuu, unafanya nini na zile dawa ambazo zilizobaki? Cyprian Kavirenge, shukran sana, umesema uko nasi hadi mwisho, tunasema asante. Mwingine anasema dawa ni muhimu na lazima kumaliza, sababu hakuna vile utapewa dawa zaidi. Unapopata afueni haimaanishi umepona, ni muhimu kumaliza dozi, sababu unapokatiza unaweza kusababisha drug resistance. Tutakuwa tukiangazia mingi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.